Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baraza la Vijana la Katiba kutoka shirika lisilo la kiserikali la Tanzania Youth Vision Association TYVA limependekeza kuwepo kisheria kwa Baraza la Taifa la Vijana katika katiba mpya ijayo, ambalo litawasaidia kupata suluhu ya matatizo mbalimbali yanayowakabili ikiwemo lile la ukosefu wa ajira na umiliki wa rasilimali za nchi. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja uliowakutanisha vijana kutoka shirika hilo, katibu mtendaji wa TYVA Bwana Frederick Fuss amesema mpaka sasa hakuna baraza la vijana lililopo kisheria na hivyo vijana wengi kukosa haki zao pale wanapozihitaji kisheria.
Kwa hiyo vijana wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaweka mustakabali wa taifa lao, kuzungumza ni namna gani wanafikiri masuala gani kwa mfano yawepo kwenye katiba yao. Katiba hii itazungumzia masuala ya elimu, itazungumzia masuala ya ajira, itazungumzia masuala ya afya, itazungumzia masuala ya muundo wa serikali. Na vijana wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaweka muundo wa serikali ambao utasimamia rasilimali za taifa letu.
Tunakabiliwa na changamoto moja kubwa sana ya tatizo la ajira kwa wale ambao wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, wamemaliza elimu ambayo inawawezesha wao kupata ajira. Lakini pia tunakabiliwa na tatizo la kupata hiyo elimu ambao wale wachache wameipata. Ni vijana wachache sana kati ya umri wa miaka 15 hadi 35 wameweza kupata fursa ya kupata elimu japokuwa wana uwezo.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya waenda kwa miguu katika barabara ya Kawawa huko Kinondoni B jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kujaa kwa maji katika barabara hiyo kulikosababishwa na bomba kupasuka. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema kwamba si mara ya kwanza kupasuka kwa bomba hilo na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa, jambo ambalo wamesema linawapa shida ya kupita watu wanaotumia barabara hiyo.
Hii hali sio nzuri kabisa kwa sababu haya maji yanaleta hatari, yanakaa. Kuna bomba hapa limepasuka, sasa ya maji wameliachia yanajaa maji mpaka barabarani. Sasa hivi yamepungua, ndio hivyo. Na hapa ndo kivuko cha watu wanavuka. Sema hapo walichimba kwa sababu ya barabara, mpaka sasa hivi sasa hawajatengeneza, inaleta adha kwa wananchi hapa. Mimi kama mimi naiambia serikali na watu wanaohusika na manispaa ya Kinondoni wafanye juhudi chini juu ili wafuatilie hii sehemu, kama kufukia, kama kuitengeneza ili maji haya yasiwepo. Kwa sababu hapa pa kuvuka wanatumia yale mapira ndio wanavuka pale. Sasa hivi walivyojaa kiruka, sometimes watu wadogo au mama wajawazito wanaanguka wanaingia kwenye maji, kwa maana inakuwa kero na inakuwa ni adha.
Hapa hizi adha ambazo zinatokana ni mpasuko wa bomba kubwa lipo hapa chini ambayo lilijengwa, lakini inaonekana kuna bomba dogo ambalo limepasuka ndio linamwaga maji kuleta huku mtaroni. Alikuwa anakuja barabarani lakini ikageuza njia ikawa yanakuja huku mtaroni huku. Na ukiangalia ukizingatia hapa ni sehemu ambayo watoto wanavuka, watu wazima wanavuka. Hasa inakuwa ni kama ni kero kwa sababu mpaka sasa hivi na siku kama ya 4 wanaliangalia tu swala kama hiyo, DAWASCO hawajibiki wala nini. Kwa sababu hapa kama juzi mtoto mmoja kapita hapa, alikuwa anataka kuvuka kwenye mipira hiyo hapo, ghafla akadondoka. Unaona, kaanza kupiga kelele na alia hapa, watu ndio wakaja kumuokoa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yani hapa inatuletea kero.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kwa mara ya sita sasa mashindano ya Tusker Project Fame yamerudi tena kwa kishindo, ambapo mwaka huu mashindano hayo yameboreshwa na kupanua wigo wake, ambapo washindi katika usaili wataweza kuiwakilisha Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, meneja wa bia ya Tusker Silas Shayo amewataka Watanzania wote wenye kipaji cha muziki na wanaweza kudhihirisha kama wao wana kipaji hicho kujitokeza na kushiriki mashindano hayo.
Na hakika wote mnajua Tusker Project Fame ni nini? Ni shindano la muziki la kutafuta vipaji vya muziki vya kuimba na kupiga vifaa vya muziki katika nchi yetu. Tumeona Tanzania imeshiriki miaka iliyopita na tuna matunda mazuri. Anet yuko hapa, namuona, na wako wengine ambao wamefanya kazi vizuri sana katika Tusker Project Fame. Mwaka huu tuna mshawasha, tuna hamu sana ya kuona vipaji vyetu vya Tanzania vitaonyesha nini katika jumba la Tusker Project Fame, kwa sababu tuna mikakati mpya na muonekano mpya.
Napenda kuwashukuru kwa uhusiano wenu mlio karibu nasi, hasa katika hichi kipindi ambacho tunaleta TPF 6. Bila uwepo wenu, bila ushirikiano wenu, sisi hatutaweza kwenda mbele na hii TPF inaweza ikawa sio ya maana. Kwa hiyo licha ya kuwakaribisha asubuhi ya leo, ningependa muendelee kutupa ushirikiano wenu katika kuendeleza hii TPF 6 kwa sababu tunajua umuhimu wake katika jamii ya Tanzania.
Tumehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Kenneth Kidago Lianga. Tafadhali endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.